Na uongozi wa chama cha Ford Kenya katika kaunti ya Bungoma umetakiwa kuwa na uwazi katika zoezi la uteuzi kumchagua atakayewania wadhifa wa useneta punde tu tume ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC itakapotangaza wazi wadhifa huo katika kaunti ya Bungoma. Ni kama anavyotupasha Eric Lumbasi.
Hii ni kauli yake Eric Nakhurenya aliye pia mwanachama wa bodi ya kitaifa ya chama hicho cha Ford Kenya na aliye na ari pia kuwania wadhifa huo, akihoji kuwa chama hicho ni cha usawa, haki na ukweli.
Kama chama ambayo imeimarisha demokrasia, ambayo ni mambo ya demokrasia ambayo imetilia mkazo, tunaomba kwamba hapo mbeleni nafikiria chama itapea uongozi. Mimi nimekuwa vile nimemweleza pale mbeleni, nimekuwa mwanachama wa National Election Board na ninajua utaratibu, na nikiwa mwanasheria ninaelewa utaratibu ambao chama itaweza kufuatwa. Nichukue nafasi pia niwaeleze ya kwamba labda wengine nimesikia pale nje wakizungumza ya kwamba huenda tayari tuko na candidate ya Ford Kenya. Hilo haliko. Maanake demokrasia ni vizuri tu, kujenga chama lazima turuhusu watu wengine. Leo tuko wawili ama watatu, mimi ninaomba hata wakiwa hata kama ni watu 10 waje chama cha Ford Kenya, akiwemo Mheshimiwa Mwambu, akiwemo Mheshimiwa yeyote ambaye amesimama, waje chama ya Ford Kenya, tung'ang'anie hapa katikati ya chama, na ule ambaye atapewa ticket ya Ford Kenya basi huyo ndiye atakuwa seneta wa Bungoma. Na seneta wa Bungoma ni wa kurepresent watu wote wa Bungoma.
Hata hivyo, amewataka viongozi katika muungano wa Kenya Kwanza wanaotaka kuwania wadhifa huo pia kujitokeza na kuuza sera zao, akisema ni wananchi watakaowachagua viongozi baada ya msimu wa kampeni kutamatika.
Tunaomba wenzetu ambao wamekuwa Kenya Kwanza, tusikuwe na ubishi, tusikuwe na utata, kwa ile heshima ambayo tumekuwa nayo tukipiga campaign ya Daktari William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu wa tano, tudumishe hiyo heshima kama watu wa jamii moja, kama watu wa kaunti moja. Lakini tunaomba kwa heshima kwamba hii kiti ilikuwa ni kiti ya Ford Kenya, na tunatumai ya kwamba tutaleta hii kiti nyumbani, ule ambaye atapata ticket ya Ford Kenya.
Hata hivyo, wakazi mjini Chwele wakijitokeza kuelezea matarajio yao kwa kiongozi wanayemtarajia kumrithi Moses Wetangula, wakisema anastahili kuwa mkakamavu na mwenye maono ya kupeleka mbele kaunti ya Bungoma.
Yeye anatembea vichorochoroni, anajua vile watu wamekaa, anajua viwete, anajua wa vipofu na wale wamama wenye hawajiwezi. Sasa watu ya magari wanatembea tu kwa lami peke yake, atajuaje kama mimi sijiwezi?
Kwa sababu atatupigania sisi watu wenye hatujiwezi, kwa sababu tena hatuna mbolea, wengine tuko na watoto shule hatujiwezi. Nafikiri yeye atakuwa anatupigania mzuri.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.